Wakenya wamepaza sauti zao kuhusu ongezeko la ajali nchini, na kwa mujibu wa ripoti ya NTSA, zaidi ya Wakenya 400 walipoteza maisha yao katika ajali za barabarani mwezi Machi pekee mwaka huu wa 2024.
Niseme tunahuzunika sana kila wakati, ajali asubuhi, jioni, kukikucha ni ajali. Kwa hivyo tunaomba serikali rudishe ile sheria ya Michuki ilikuwa. Inspection za gari ziache kufanywa online, zinakuwa physical inspection.
Zile penalty ambazo zimewekwa yule mwendeshaji wa gari zikuwe harsh, zikuwe kubwa zaidi, ili kwamba ndio akuwe tae makini, akijua nikikosea nipatane na mkono wa sheria nitaadhibiwa, ambayo kwamba sitaweza.
Mi ningeomba madriver wawe wakiweka reflectors gari ikiharibika kwa barabara.
Tangu minista yetu Murkomen aingie, hatujaona mafanikio yake.
Dereva wengi wanaendesha kwa muda mrefu sana bila kupumzika. Napaswa makampuni nyingi za magari ya abiria na hata magari ya mizigo iweze kuwa na madereva wawili au watatu waweze kubishana.
Wale ambao wanaendesha magari pia nafasi ya kupumzika ili tuweze kupunguza ile suala la accident barabarani.
Ikiwa kila dereva atachukua jukumu la kuwa makini wakati anapoendesha, basi tutaepuka. Ikiwa utaambiwa hapa ni yellow line usi overtake, itakuwa ni heshima.
Not to be under any intoxications while driving, and it's as simple as that. Be slow, no rush, and I think once people just follow the rules and do the right thing, I think everything will be smooth.
Katika barabara zetu njia nyingi visibility yake iko chini. Unapata dereva kama anataka aone vizuri, unapata maybe anaona just 100 meters, then by the time and make the right decision, unapata ajali ishafanyika.